Ticha Paul, Ticha Paul, Ticha Paul.
Ah, naam.
Ah, bwana, afadhali hata nimekuona. Mimi si watu wa content nyinyi.
Eh, watu wa ma content.
Kuna kifaa hapa.
Eh.
Hii yenyewe.
Mike.
Hii mic, sishanielewa mambo yenu. Mic.
Eh, shilingi
Mimi siku content. Hii achana kwanza na bei, sawa? Hii hata ukiongea kwa sababu inatoka vizuri.
Inong'ona tu. Hmm?
Yaani haina haja sijui kwenda kuedit sijui uweke. Ah, hii inatosha yenyewe.
Okay.
Bei rahisi tu.
Shilingi ngapi?
Mzigo huu hapa.
Shilingi ngapi sasa?
55.
55,000.
Eh.
Bei ya kuuza?
Bei ya kuuza hapo 50,000. Kama unajua bei ya kuuza.
50,000. Ah, wewe bei zako zimechangamka sana bwana. Hebu shuka shuka basi.
Sasa bei imechangamka 50,000, Ticha Paul.
Sasa utakuwa unapata faida kubwa sana 50,000.
Sasa sikiliza, ngoja nikwambie. Wewe ulikuwa una shilingi ngapi?
Mimi hela ninayo ndogo, lakini sasa niweza nikataje kuonekana yani nakutukana.
Wewe ulikuwa una shilingi ngapi? Nikusikilize.
Unajua ya biashara ikaonekana kudhihaki. Wewe shuka shuka tu, mimi nikiona hii yenyewe, mimi mwanangu tunamalizana biashara ni maelewano.
Sawa basi, sikiliza, mimi nakuelewa sawa. Mimi mwenyewe nishawahi kununua vitu. Sikiliza sasa nikwambie. Huu hapa mzigo huu, nipe 20,000.
20,000.
Eh. Nipe 20.
Ah, sasa kaka, sasa kaka, mbona hapo umeshuka sana sasa? Unapata faida kweli? Nimekwambia shuka, lakini usishuke sana kupitiliza. Sasa hapa unapata faida gani? Hujaweka hela ya kula, hujaweka TRA, hujaweka usafiri, unapata faida gani sasa? Yaani unaona mimi nakunyonya sasa.
Ah, kaka, si umeniambia nishuke sasa?
Ndio ushuke, lakini sio kushuka kiasi hicho. Sasa mimi kwani namwambiaje mtu namuuza 20,000? Otherwise hiki kifaa itakuwa ni kibovu. Au nadhani unapiga faida kubwa sana biashara za magendo hizi.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, kifaa kizima wewe umeniambia nishuke 20,000.
Ndio ushuke, lakini sasa sio kushuka kiasi hicho 20,000. Hivi Mtanzania wakani ambie nimeona kifaa 20,000, hata nielewaje 20,000 kifaa kikali namna hii? Sio fair.
Sawa. Kwa hiyo sasa unachukua
Hapa sasa hivi umeshuka sana. Hebu panda panda kidogo basi, yani kwamba wewe upate na mimi nipate.
Na wewe upate.
Yani sitaki kwamba mimi nifaidike alafu wewe ukose kesho na kesho kutwa. Ibidi na wewe upate ili biashara.
Sawa sawa. Mimi nimekuelewa. Basi tufanye hivi. Nipe shilingi 40,000.
40,000.
Eh.
Ah, sasa kaka, mbona umerudi juu tena mbali hivi sasa?
Sasa juu gani tena?
Si unaanza kupata faida kubwa sasa. Yaani utakuwa umenipiga sasa.
Sasa nakupigaje? Ni umesema nipande.
Hiki kifaa kitakuwa ni kibovu hiki.
Ah, nisikilize nikwambie.
Unanipiga sasa hapo, unaninyonya. Elfu arobaini na tano ni kubwa.
40,000.
Nimekwambia panda. Sasa upande sana kivile, unapanda tu kidogo. Mimi ukinifika kwenye bei yangu nachukua.
Sasa fanya hivi.
Eh.
Shika bure. Chukua, mimi ni ile hasara.
Sasa mimi sitaki wewe ule hasara, uweze ukanipa mwanaume mwenzako bidhaa ya Ah, nataka.
Kwa sababu wewe si utaki, nimeshuka.
Eh.
Umenipandisha, alafu utaki, basi chukua bure ticha.
Ah, sasa sema aliyoko juu mngoje chini, nimekungoja chini. Bei imekuwa ndogo sana, nataka kupata hasara.
Chukua bure baba.
Ah, kaka huwezi kanipa mimi bidhaa bure, wanaume watanionaje mwanaume mwenzangu? Ah, mimi sipendi bwana, shika biashara nani?